You show me. I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Tulikuwa tumetrack yeye.
Ulikuwa mnajua?
Ah, ni nini? Hii ni serikali bwana.
Okay, many people are asking, eh?
Ehe.
Kuliendaje mpaka Kibe akawa ya kwamba ile wakati tulimshika hiyo video ambayo tumeionyeshana, kwa nini hakushikwa huo wakati?
Ehe.
Because I left you guys mkisema kwamba ameweza kushikwa. Kwani kuliendaje tena akawa?
Okay. Kibe is very crafty. Unaona? Ni mzee ako na pesa na Kibe ukiangalia hiyo siku tulikuwa na mstaki na nini?
Kulikuwa na kesi ya defilement.
Kuna defilement, kuna sijui abortion, kuna but Kibe niseme hiyo time sikuwa na hiyo nini ya kumshika.
Ehe. Yes. Ile uzito.
Umeshika? Sikuwa na the evidence ya kumshika.
Yes.
Umeona? Hakuna kitu ningeenda niandike pale kwa OB niseme nimeletea mzee Kibe.
But officer, unasema hakuna kitu ya kuandika kwa Kibe na yet amekuwa na vitu cases.
Let me tell you.
Because I want us to have this conversation because people have been fighting. Watu wengi sana wamekuwa wakinipiga.
Okay. It's okay. I'm here now. Na ndio maana nimekuja kwa studio.
Yeah.
Okay?
Yes.
Yeah? Ndio watu waelewe maneno venye inaendelea.
Yes.
Kibe alikuwa na maneno mingi sana. But do you know sheria inasema nini wewe? Eh? Kama saa hii wewe Samari sana. Eh? Sitaenda pale kwa OB niandike ati nimekushikia defilement na sina evidence.
Oh.
What do I do? Lazima nitafute nini? Evidence. Pole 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 pole. Mbona? Ndio nikikuja kukushika, eh? At least even the public, even you personally, even your family watajua umeshikiwa nini. But now Kibe, ile kitu ilikuwa nafaa niandikie Kibe ilikuwa nini? Sina hiyo evidence.
Defilement.
Defilement ilikuwa ni defilement, abortion.
Na mwenye hata
Kibe ako na maneno mingi sana.
anadefiliwa anasema hakudefiliwa tena.
Mwenye sasa unaona sasa mimi I'm at a crossroads. But let me tell you, I know how to do my job. Yeah? I've been on the force for 20 years.
He?
20 years.
Kweli nimeona mpaka nywele ya white.
Unaona, unajua wewe umenipigia Abraham ndio nikuje.
Unaona? Yeah.
Na nilikuwa nataka kuja ndio public ijue. Okay?
Yeah.
Yeah, I've been on the force. So we know these people. Yeah?
Have you ever had any case kama hii ya Kibe before?
Okay. What I can say, ya Kibe is very unique. Because how do you sleep with your daughter? No, not one, not two.
Not once or twice.
This guy, let me tell you, this guy, eh? Mimi hata nikisema nitafute sheria, eh? Even if we go to the constitutional law, and I'll tell you now, yeah, it was very hard for me to convict Kibe. It was very hard for me to get him. Do you know why? This guy knows how to play with the system. He has money. But now we are not corrupt.
Na ukiboyoboyo wake tu.
Wacha nikwambie, that day, nilikuwa nimemngojea.
That day.
I had every right kumshika. Si alikuja hapa?
Yes. Akani humiliate.
Si ngoja, si alikuja hapa?
Yes.
Ana humiliate me sikuwa. But I knew he's where.
Ako mahali fulani.
Si alisema amepotea. Ako wapi sahi?
Wewe ndio unafaa utuambie.
Samaritan, I told you, and I'll tell you again and again and again. You see, the government, yeah, is for the people.
The government is for the people.
The government is for the people. Any day. Okay? We try our best. Right now, we don't, hawatupendi huku nje.
Ni mpendwi.
Hawatupendi.
Manjege. Manjege wapendi.
Hizo majina kwanza kuna ule mwingine sijui alikuwa anaita nani ule? Gen Z, sijui huyo.
Hey, I'm here for you. Okay? Okay? And at any given time, I'm gonna make sure you get your given right. Okay? Yeah. Siongei na ubaya na nguvu hivyo, usione ni kama tena huyu jamaa naye anataka hata mimi kuniweka ndani. Siwezi kuweka ndani. Nasema hivi. It is this. Kibe was, huu ni worse. You know? Kiburi, juu uko na pesa, uko na nini? Hata sisi tunalipwa. The government is paying us.
Oh, wow.
It's paying us.
Let me read two messages.
Okay.
Karibu sana our officer. We are proud of you. That is Susan. Very true. Kibe is a stupid narcissist. That is Talisha James, CEO. Jina poa sana ati bro. Wow. Thank you very much, Shiro. Huyo okay, hiyo ni mambo yao. Huyu yuko dunia yake walai. Okay, sielewi. Kindly Shiro, okay. Watu wanasema kwamba uko maji. Pombe pombe kila wakati. Watu wamesema uko maji. Ama are they confusing you with how you talk? Because mimi I've been talking with you na wewe unaongeanga.
Let me tell you. Yeah? Umenipigia?
Yeah, nilikupigia, it was around 3:30.
What time was that?
Yeah.
Sasa hiyo nilikuwa wapi? Limuru.
Ulikuwa Limuru.
Nilikuwa Limuru. Bado kesi natafuta. Eh? Sasa mtu akikwambia hapo uko
I think these people are confusing. They are confusing the way you talk with alcohol. To clarify this, Ndegwa claims that he is 100%. Hakuna kitu ambayo amekunywa. Me have interacted with him na yeye anaongeanga. By the way, unakuanga hivyo. Unakuanga na energy ingine sijaiona.
wacha nikwambie. Eh? And I'll say this. Yeah? If people feel that, yeah? Sometimes hii mambo inaniingia kwa roho. You know? Yeah? You know about my daughter, right?
Yeah, you once told me kidogo kidogo, but it was not.
Yeah. So when somebody talks like that, me, I'm bitter about Kibe. And I tell you, I'm very bitter. Because you cannot do that to your own daughter. Okay? Wewe, Mama Karo, tumetafuta hizo documents for how long?
For a very long time.
A very long time.
Very long time.
All right? Yeah? So, when somebody talks like that, ni sawa, ako na right yake ya kuongea hivyo. Yeye hajui ile uchungu niko nayo. Ni sawa? Na mimi ile uchungu niko nayo ni ya haki.
Pengine Ndegwa, I would like to cut you kidogo. Kuna story fulani you had told me about your family.
Yeah.
I would like to give you a chance. Maybe you, many people are asking, Officer Ndegwa ako na mtu ama ako single ama ako na mtu ama ako na but there's a time you had told me about your daughter na it's good for you to clarify.
Okay.
Unajua una
Watu wanaona nimekasirika.
and before tuendelea, I can tell you that hii Kenya kuna kuanga na maaskari wengi, na wakati askari fulani amefanya kazi yake na akaondokea, we can't keep on mentioning those askaris. Sijui tuna mention sijui DCI Deno, sijui nani nani. We continue with life because kesi inategemea mahali penye iko. So hiyo kesi ilikuwa ya huko. Right now we focus with what we are having. If you don't love what Ndegwa is doing, mimi I love what he's doing because amenisaidia sana kurecover documents za mom. So let's not keep on backdating events. Tuache ku keep on sijui I miss nani. Huyu ndio wako na huyu ndio anasort mambo ambayo alivyo.
Na ujue hao hata nikiwaambia, hao ni hao wameniandika kazi.
Ni kweli.
Ife. Si tulikuwa tumemshika?
Yeah.
Nikushika siku mbili, mimi nataka tu kufanya uchunguzi yangu. Nikipiga uchunguzi yangu, umeona? Wewe kama ndakuachilia.
Lakini hizo makofi mnamwekeleanga za uchunguzi.
Hapana, lazima ekelewe. Kibe, unajua? Na wacha nikwambie. Unajua wacha nikwambie. Huyo hata judo Jiu-jitsu.
Kung fu kaende kaende.
Kung fu. Huyo tungempiga kung fu. Hiyo kiburi, hiyo kiburi.
Juu ni mhalifu. Yes.
Alafu what he has done. You understand me? Like, brother, I ask you, Sama, and I ask you again, eh? Your own daughter, how do you do that?
Mlala naye.
Hiyo akili yako umetoa wapi?
Unampea mimba.
Unampatia mimba, unaenda ati atolewe mimba, na ukiulizwa unapanda juu.
Unaficha. Ehe.
Unapandia nani juu? Oh, unijui wewe.
Ushaipiga mwanamke?
Ah, no.
Hujawahi.
Never.
Unajua these people are fearing you, wanaona wewe ni mtu mbaya.
Hapana, mi si mtu mbaya. Cheki, mi hufuata sheria. Umeona?
People are calling you truthful man. Naona nilisema huyu Ndegwa ako sawa, that is Shiro. Ofisa mnapendeza, mnapelekeza Kibe Karo Vero deal na wao kisawasawa. Kibe atasema chief awapeleke.
Sasa
Aha, very official one. Ehe. Happy birthday to you times 3. Happy, huyu ameniimbia Elizabeth Musembi. Kibe ni gaidi, please piga Kibe kabisa mpaka arudi factory reset. That is Kate K. People are confusing you with mtu mbaya. Na unajua mimi napenda kitu moja.
okay. Okay.
We talk so much with you.
Ah, we, mi na wewe.
More than we talk with the office. Lakini tukienda kwa kazi unaniambia, we Samaritan.
Nenda huko.
Kaa huko pale.
Okay, I'm not a bad person. But you see, when it comes to work, there are times, yeah? Okay. Right now, I'll tell you something. Yeah? I wear very many coats. Sawa?
Yeah.
Mi navaaga koti mingi sana.
Kama mtu wa nduthi. Niliona juzi, niliona tukienda kukinya.
Kama mtu wa So, I'm a dad. All right? I'm a friend. I'm a brother.
Yeah.
I'm a cousin. But do you know my best coat is which? Nikwambie, ile koti yangu ile mupenda ni ya kazi.
Ehe. Oh.
Hiyo ndio ile koti mi hupenda. Nikiingia job hivi, eh? Sisemi sipendi mtoto wangu, sisemi sipendi mama yangu, sipendi, lakini natakaga Samaritan, patie ule mtu haki. Umeget? Yani, okay, you can be a good person today, all right? And then tomorrow, you understand? Tomorrow, wewe umekuwa mugged hapa nje. Ukitoka tu hapa kwa kazi yako, kamera imeenda.
Yes.
Mimi niko kwa nyumba nimelala. Mbona nisikuje kesho nikushughulikie?
Let me ask you.
Ask me.
Ile time tulikuwa tunaenda Juja, umebeba Kibe. USDCIs. Kwani mko na right ya kusimamisha mpaka askari wa traffic na kuambia yani there is something that these guys did.
Wacha nikwambie.
I was like, hey, kwani mko na right? I love the fact that you're honest. You even asked them, hapo unalipwa mshahara. Hiyo pesa unachukua ni yani hiyo yenyewe. Yani do you have the right nyi kama DCIs ku
Okay, like for us, I won't lie to you. If I talk to you as a traffic officer, I have to tell you. Because even you as a traffic officer, no, it's not embarrassing.
That was embarrassing, bana.
You as a traffic officer, you also, what are you doing as a traffic officer?
You are there to control traffic.
Hata uko kazi, hata uko kazi, tuko pamoja, ni force tu, ni venye tu tuko different departments.
Yes, ni kweli.
So, shika. Sawa? Mona? So, as in, if I come and tell you, hey, shh, ondokea.
Ehe. Hiyo kitu unafanya sio mzuri.
Sija kuambia kwa ubaya. Sawa? Si nimekuonyesha credential yangu.
Yeah.
Mona? As long as you introduce yourself, because even that guy who's there, he's working like you. All right?
Ni kweli.
Ni kama sasa wewe uende upatane na watu wa hii media ingine hii, umeshika?
Watu wa media zingine.
Unaona? Respect. But sisi ndasema aje, at least tuko na ka kidogo tu, si mbaya. Si juu sana.
Let me ask you, let me ask you.
Ask me.
For the time that you've been working as a DCI, umesema umekuwa kwa force for 20 years.
I'm here. Yeah. Nimekwambia 20 years.
20 years.
Yeah.
Unataka kusema hujaifika mahali ukachukua hongo? Let's be honest here. Tukue honest.
Ah, haya.
Because you're the only DCI ambaye nimework na yeye ako na iPhone.
Okay.
Hii umeificha.
Ah, ndio hii, siuoneshe.
Okay, does it mean that hujawahi chukua hongo ama
Okay, inakuwa tempting sana.
Tempting, yeah.
It's very tempting because unaona Kibe, huyu Kibe huyu. Kibe alikuwa tupatie 1 million.
What the fuck? Forgive me. Hiyo imenishtua.
1 million. Tunachukua kwa nini? Mtoto alafu. You see, let me tell you, you have to be very critical. Yeah? Remember your training. Remember what you're doing. Okay? Because at the end of the day, if we all, sisi wote tuchukue hongo. Nikwambie, tuchukue hongo sisi wote. Nini we, itakuwa lawless country.
We, hiyo hata imekuwa breaking news. Hey, Kibe was to give them 1 million.
Mita, mita.
Muachane na kesi ama mfanye nini?
Ai, kesi ishe. Nikamwambia ni unaona nikimwambia hii kiburi yako na hii pesa hataki. Unalala kwa sakafu.
Because you know what you're doing.
Because at the end of the day, at the end of the day, what are you doing? Is it about the money? Yeah? It's not about the money. It's about ni cheki, tufuate tu sheria.
Simple.
Sama. Nothing else. Na hii mambo ingine, unaona Samaritan, tukikuita saa ingine, hatukuitangi juu ya kitu ingine. Hata wewe, you are very sharp.
Yeah.
And una haki. Hakuna kitu ingine tunataka.
Yeah, mi wauliza hii nayo tuna
Sasa wewe ukuje, haya Sama, nipatie hiyo 1 million. Si ndio?
Yeah.
Ha? Hiyo kazi yangu ni si ati ni rahisi.
Eh?
Unakuja kunaambiwa no. Fanya hivi. Fanya hivi bro. Tufuate sheria.
Hakuna ati yeye kona kona.
Kona ya nini?
So hiyo miaka yote you didn't answer me for the 20 years that
Never ever. Even one fucking shilling. Sorry. 1 shilling.
Si siku hata moja.
Ati nimekuja ati umenipatia hongo. Sama, nikuulize, tukienda na wewe kazi. Wewe ulikuja ukatuhonga ndio tuende na wewe.
In fact I saw you with the Madam Emily. Hata nilikuwa nashindwa huyu ni nani hiyo siku ya kwanza.
Madam Emily. Sasa Madam Emily, if you can talk to her, anaweza kuambia we have never.
Eh? Officer Emily alikuwa amepewa 170. Akazirudisha zote kwa meza. Pap. I was there. Guys, if you love what you're doing, if you love this conversation today, kindly like the video and feel free kuweza kununua kitu inajulikana kama super chats. Itakuwa itatusaidia sana. I told you how you should buy super chat. If you love today's conversation, kindly like the video, ikuwe inafikia watu wengi. Naona hii pesa hikio kimzee kinatoa wapi aki? Kibe has money. Hiyo ni kitu nimeshuhudia. Triza Kinyeni anasema mngechukua mpe Mama Karo. Remember hiyo si kazi ya polisi kukuwa unafanya hiyo shughuli yote.
Si kazi yetu.
Kibe ameuza hilo shamba, anafuatilia. Huwezi kuwa na pesa mingi hivyo. Kibe has money. He has money. Wait, is Kibe in cell or out? They have confirmed that ako in. Uchunguzi ikiendelea. That is Edith. Kibe ako ndani, si ati ako nje. I'm hoping Kibe will rot in jail. That is Tony Grace. D.ci Ndegwa, kazi safi. That is Catherine Nkatha. Na tunaendelea vizuri, tunaendelea vizuri. I can see so many people are coming through. Ukiingia una like video ndio inakuwa ikifikia watu wengi. Kindly, I can see 600 and for 610 people watching, but likes ni kidogo sana. Nikuulize swali moja.
Niulize Sama.
Nilikupigia na nikapigia Madam Emily, lakini sasa jioni venye tumekuja, venye umeingia, nikapigia Officer Emily.
Okay.
Kindly keep on liking the video, kindly tufike 200 likes. Hapo chini like hiyo kidole inakaa hivi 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 hivi. Like the video, like the video. When you entered this place, nika realize that you are alone. You are not with Madam Emily.
Yeah.
Anaweza kuwa shughuli gani pengine?
Unajua like right now, unajua uchunguzi ni mingi. Kwanza hii mambo ya Kibe hii.
Okay.
Umeona? Haya. Unajua nikwambie maneno, unajua maneno ya serikali ni serikali wewe. Lakini Madam Emily sahii, najua hii masaa ako home. Lakini kuna uchunguzi tunafanya ya ile mahali daktari alikuwa. Ule daktari wa mitishamba Dandora.
Oh.
So sitaki kuongea sana. Lakini Madam Emily sasa anashughulika, tulikuwa tunashughulika huko.
Yes. Yes.
Sasa leo nikaambiwa ni mimi nafaa nikuje niongee na Sama huku.
Yes, Naman Muguna, thank you very much for that super chat. We really appreciate. Naman, thank you very much for the super chat. Wengine wawili watatu tukiendeleanga, hiyo boyfriend alishikwa. Okay, Ndegwa watu wetu. Okay, you are confusing Ndegwa wetu mkisema kwamba ako maji. That is the way he normally talks. Huyo anakuanga msee wa vibe kila time, anakuanga tu msee ako na vibe kila time. So we don't bring drunkard people kwenye studio. Good work, Mr. Samaritan and D.ci Ndegwa, Eunice wa Mainge. And because of that, sijui kama kuna swali lolote ambalo nimebakisha. We are having a very good conversation. I love that nikikuuliza swali. Happy birthday Sama, many more blessings to you. Karibu niseme ni birthday yako pia. Yako inakuanga ya date of October, next month.
Yangu ni 15 October. Si ni mwezi?
October hii tunashika sasa.
Leo hii tuingia.
Wow. So unaona zinafuatana hivyo.
15th October.
Mimi sasa leo, wow. Thank you very much for the likes. Naona zinaendelea vizuri. Wacha tufike 600. The same zipelekane. Kibe is a ritualist. Sitaki tuongee sana. Officer, let me ask you.
Yeah.
Kuna wakati mwingi we are finding very shocking things wakati tunaenda kutafuta watu.
Okay.
Kama leo tulipata ule kijana mwenye ilikuwa inasemekana ndio alipeana mimba kwa nani, and I don't want to spill the beans because the videos pia zitakuwa zikiingia kesho.
Oh, uh-huh.
Sitaki waspilia the beans, but the videos will be zitakuwa zikiingia kesho. But let me ask you, there are so many people right now wenye wamesumbuliwa na wazee wao. Unakuta mzee ameuza mali, amefanya vitu, akafanya vitu. Wewe unaweza advise nini mama kama huyo ama mzee kama huyo about mtu mwenye na understand that hakuna sheria inaongelelea mambo ya uchawi katika serikali. How do you deal with such issues?
Okay. You see, most of the time, unajua watu wawili ni ngumu sana uingilie, hata ukiwa wewe ni ofisa mgani. Lakini mi husema hivi na mi advise watu sana. Yeah? It's very nice, yeah, if we get an agreement. All right? I want to go. All right? This relationship is not working. Si ndio? Mi nataka kutoka kwa hii relationship. Umeona? Kidogo unapata mko na watoto. Si ndio? Watoto wanne, watano, wasita, whatever. Sasa ule wewe hautaki kuacha nani? Unajua mzee huachagi watoto.
Ni kweli.
Unaona? Ah, mama atakuachia hapo. Sisemi ni kwa ubaya. Umeshika? Lakini the best thing people can do is this. Yeah? Twende, si ndio? Pale kwa AG. Mi sikutaki sahi. Si ndio?
Yes.
Twende kwa Attorney General. Unaona? We revoke our marriage. Lakini mali nayo iko wapi?
Iko hapo sasa, itaenda kwa nani?
Eh? Si tunaenda kwa chief. Si ndio? Uenda unapata hapa tu kwa chief. Hata usishinde kuenda kwa Attorney General. Lakini marriage is very well uende kwa Attorney General.
Yes.
Yeah. Huo ndio the high
High end authority.
Huo ndio high authority, okay? Chief si yako hapa? Chief si anawajua? Eh. Wewe unashindaga ukipiga bibi, unashindaga ukifanya nini? Chief si hizo makesi hizo zinakuwa si zinakuwaga tu.
Hizo ni makesi za machief.
Hizo pia hizo sana ni za chief. Ikizidi ndio na Twitter.
Mna come through.
Si tutakam. Tutakusaidia.
Kesi za mauaji criminal hizo ndio zenu.
Sasa mimi nadeal na murder, abortion. Hii ya kujinyonga inaitwa nini?
Inaitwa hiyo
Hanging
hanging yourself.
Hey, tango suicide.
Hangman, suicide na suicide.
Suicide, suicidal.
So most of the time ni hiyo. Alafu si petty crime, petty crime hiyo tutaambia tu.
Nikikwambia bibi yangu ameniibia pesa, utafanya hiyo ni
Ah, hiyo ambia chief.
Nilikuwa na insurance company ikanicon nini nini nini, how do you do?
Ah, sasa insurance company, that's a very different case. All right? Because did you have an agreement with your wife? Did you have?
Insurance.
Did you have? Haya, kuna kitu inaitwa prenup. Ni kweli? Ukioa bibi yako, mnaandikiana, si ndio? Prenup. Eh? Kama huna hiyo prenup, haya, bibi ameenda amechukua mali yako. Unajua mali ni yake pia.
Ati?
Kwani hiyo mali ni ya nani? Si ni yenyu wenyewe wawili?
Well, we will, guys, we will look for time whereby DCI atakuwa anatufunza mambo ya sheria.
Ai.
Kuna vitu mingi sana hamjui. So there are so many things that we are learning. Was Caro arrested? That is a very good question. Then officer atakuwa akijibu. Caro alishikwa. Good work Saman Ndegwa and Emily. So nimekuuliza kwenye Emily ya huko, lakini umeniambia kwa nyumbani.
Ah, Emily sahi for now sitakwambia mahali huko specifically.
Sitaki kujua. Sitaki kujua, officer. I respect that.
Sitakwambia mahali huko.
I respect that. But the best thing is that you guys are doing some good job.
Eh.
Mnafanya kazi nzuri sana. And because yes, I have the last questions.
Asante, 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 asante.
Mimi kuna mtu amenitext akaniambia, good work DCI Ndegwa, DCI Emily and Eastern TV. Thank you, Phyllis Kibe. And in a few I'll be opening the calls. Lakini kabla tufike hapa, kuna mtu amenitext kwenye direct. Hizi story zenu zinabo Jane Mso. Kama unaboeka Jane Mso, the Shaja. So we are here. I want to ask you something.
Ask me, ask me, ask me.
Wewe, kuna mtu ameuliza.
Yeah.
You seem to be so excited.
Okay.
Could it be that you are so excited because Mama Caro amekuambililia atakupea kashamba, atakupea kitu, atakupea kitu?
Ah.
That's why you are so excited about kusaidia Mama Caro. Kuna mtu amenitext hivyo na nikasema ni vizuri I ask you.
Haya. Haya ni sawa. Mama Caro ametulia sana.
Yes.
Umeona? And I'm very happy finally we got her justice. All right?
Yes.
That's why niko excited. Hakuna kitu ananipatia mimi. Umeona? Na nilisema my service, that time of my service, I've never taken a bribe. Umeona? Na watu wanafaa wajue hivyo. Sijaichukua bribe. Kwa nini? Mimi niko hapa nikusaidie. Siko hapa unisaidie. Juu bribe ni wewe unanisaidia, unanisaidia na nini?
Kweli.
Unaona? Me, I'm getting my money. All right?
Your salary.
My salary. I'm getting it. All right? I don't need to get another. Ah. So Mama Caro nilifurahi sana. After kwanza tupate hizo documents, it was not easy.
It was not easy, ni kweli.
It was not easy. Sama unajua Samaritan. It was not easy. So me, I'm excited because she got her justice. And we are still pursuing that. Na umeniuliza mahali Emily yuko. Nimekwambia aje?
Nisi.
Cheza chini. Tujue kwenye tuta, you know?
We talked about, so in short, you're not doing this because ati kuna bribe yenye unapewa.
Okay. There's no money I'm getting from this. Eh? Samaritan, if I ask you, si kuita tutakulipa. You do this out of love.
Mimi out of love, na pia mi najuanga ya kwamba I'll be getting some videos yenye nda upload nipate content.
Hivyo. Upate So wewe
That is how. Na pia nikikuja hapa live naambia watu wanunue soda mbili tatu hivyo, that's how I make money.
mimi I'm doing this for justice, you know? Because for very long time, yeah? Hata sisi hii force yetu, eh? Hainanga heshima. Unaona?
Ni kweli.
Ati oh, sijui Subaru,
Subaru boy.
sijui Subaru boys. Tumeitwa majina.
Majina zimekuwa mingi sana.
Eh? Unaona? So we are doing this out of love. All right? Out of for justice. We are there. Mama Caro apate tu justice yake. Hiyo kesi ingine ni baadaye.
So I'll be opening calls in a few, and about that is Favor Blessed, a good job, our DCI and Eastern TV. God bless you. Thank you, Favor Blessed.
Naona we love you D.ci Ndegwa. Kierere ya Florence ingeacha tu Samaritan wafanye kazi ya kina. Okay. Nataka kufungulia calls in a few, lakini kabla tufungulie calls, guys, remember today is my birthday. Wacha nijipigie debe kidogo, but if you have a burning question, so in short, officer,
Yeah.
nimesikia ukiongea mambo ya familia, you divorced, sijui you nini, tuachane na hiyo ama
Ah, separation. Si ni separation tu.
the separation.
But mimi personally it's a bit hard. No. But I'm trying. Na mi hupenda unity ya family. Alright? Napenda unity ya family na ndio maana hata nikikwambia my daughter, afadhali hata unaona ungenipigia masaa ingine, labda angekuwa hapa kwa studio.
Your daughter.
Yeah.
Hakuna haja to expose your daughter kwa media.
Angekuja asalimie watu.
Hakuna haja. I love the fact that you're so honest and transparent, and I like how Ndegwa is talkative.
Yeah.
That is Faith Mutemi. Huyo amekuunderstand. Amesema ya kwamba you're so talkative, and today I called you here because I needed to celebrate my birthday with you, and I wanted to at least make you feel at home.
Alright.
You've never been into this studio tukifurahi hivi.
Never.
Last time ile ingine tulikuja kulikuwa na vita hapa ilikuwa, lakini leo tumekuja hapa because we need to be happy, we need to celebrate, we need to sama.
Ilikuwa tu ni vita.
Hebu tuulizie hiyo swali, is Jemo the impregnator? Hiyo tutajibiwa kesho. I will not answer that because the video itakuwa ina drop kesho asubuhi.
Jemo, Jemo.
Hiyo usiongelelee officer.
Okay.
Hiyo wataona kesho kwenye video. Sio vizuri ni waspoilie.
Okay.
Mtaona people who are following up on that issue. Hii kesi imekuwa complicated sana. So guys, we are giving
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show